Unapokwenda kumwangalia mgonjwa unahimizwa umpe au umsikilizishe yule mgonjwa maneno ambayo yatamridhisha, maneno yatakayomfurahisha, maneno ambayo yatamweka katika hali nzuri, wala si maneno ambayo yatakuwa ni ya kuudhi, yende akamuongezee maradhi juu ya maradhi alionayo. La, almuslim yusmi' almarid inda iyadatihi kalaman hasanan wa yutayyib nafsahu, na yumfanya nafsi yake iwe ni nafsi nzuri pale anapokwenda kumwangalia. Mfano wake ni vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ada rajulan bihi wa'k. Siku moja Mtume alikwenda kumwangalia mmoja katika sahaba alikuwa na ugonjwa, wa'k ni maradhi. Kisha akamwambia yule mgonjwa, alhadith akhrajahu Tirmidhi, qala li almarid, akamwambia yule mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abshir. Mgonjwa amwambia abshir, nakupa bishara. Anamwona mgonjwa katika hali ya homa kali, fever, temperature imepanda. Sasa Mtume alayhi salatu wasallam amwambia yule mgonjwa abshir, chukua bishara ewe mgonjwa. Fa inna Allah ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala asema, hiya nari usallituha ala 'abdi almudhnib litakuna hadhahu minan nar. Haya maneno akamsikilizisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mgonjwa. Amwambia ewe mgonjwa abshir, chukua bishara. Bishara ni habari nzuri. Amwambia fa inna Allah yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu homa. Homa tena ile kali, ile fever, temperature ukiweka mkono hivyo wasikia mwili moto, ile homa ile ikiwa kali. Sasa Allah azza wa jalla asema kuhusu ile homa, hiya nari, ile homa Allah azza wa jalla asema ni moto, ni sehemu ya moto wangu. Usallituha ala abdi almudhnib, moto ule mimi huleta kwa mja wangu ambaye aliyekosea, aliyefanya madhambi, aliyefanya makosa. Litakuna, ili ile homa iwe kwa yule mja aliyekosea, hadhahu minan nar, ili iwe sehemu yake ya kwenda kuadhibiwa motoni. Sasa badala ya kwenda kumwadhibu moto katika moto wa jahannam, mimi humletea hii homa ikawa ndio badala yake, ikawa ndio sehemu yake ya kwenda kuadhibiwa fi nari jahannam, akaipata ile homa ikawa ni takhfif kwake. Sasa haya maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumpa bishara, kumpa takhfif na kumpa itmiinan yule mgonjwa kwamba ayuha almuslim almarid, fahamu kwamba hii homa na ugonjwa ulionao kumbe umekujia ili upate kukufutia madhambi. Hii homa imekuja kukuondolea madhambi, na ndio ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anakutakasa. Maana yake ni kwamba lau kama Allah jalla jalalu subhana lau ma jaa bihadha hadhihi alhumma, kama hakukuletea hii homa kali hapa duniani, basi يوم alqiyama chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, chini ya kutaka kwake subhanahu wa ta'ala, huenda akakutia katika moto wa jahannam kwa ajili ya yale madhambi ambayo umeyafanya hapa duniani, in lam yatub, kiwa muislamu akutubia. Kwa hivyo kumbe ile homa wakati mwingine inapokuja inakuwa ni mbadala wa muislamu kwenda kuadhibiwa katika moto wa jahannam, kuingia katika moto hasa wa jahannam. Sasa badala yake kuna moto wa duniani, ule moto wa jahannam duniani hapa, kitu kinachokabiliana na ule moto wa jahannam ni ile homa kali. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia yule sahabi maneno haya ili ampe bishara, awe na furaha, awe na bishara, asione kwamba yale maradhi yamemkaba na ule mgonjwa umemlemea, akawa anazidi hofu na anazidi huzni juu ya maradhi alionayo. Kwa hivyo somo ambalo tunalisoma hapa katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuhal ikhwa alkiram, ni kwamba tunapokwenda kumwangalia mgonjwa tumpe maneno kama haya mazuri, tumwambie abshir, hii homa inakuja na itaondoka, Na Allah subhanahu wa ta'ala inshallah ndio aifanye sababu ya kukufutia madhambi. Ndio maana umwambia mgonjwa tahur la bas, ile homa inakuja au ugonjwa unakuja tahur, ili ipate kukuletea tahara, ili ipate kukuondolea, kukufutia madhambi. Kwa hivyo tunamwambia mgonjwa maneno kama haya ili tupate kumliwaza ile roho yake. Hata ule ugonjwa wenyewe pia umpe raja, umpe hope ya kwamba haya maradhi ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakuja na inaondoka, na yeye alhaqu jalla jalaluhu qadir ala an yudhhiba hadha almarad, ana uwezo wa kuondoa maradhi haya. Hii ina maana ya kwamba tunapokwenda kuangalia wagonjwa tusende tukawaambia maneno ambayo yatawazidisha ile homa. Ukienda ukamwambia wewe una ugonjwa gani, akakwambia ugonjwa fulani, kwambia da, mimi naangalia katika Google hii ni alama ya kansa. Alama ya kansa. Sasa yule mgonjwa wewe ataraji vipi? Tena umeangalia katika Google. Si kwamba tu wewe ni daktari au ni mjuzi wa mambo yale. Mimi natazama tazama nilipokuwa nyumbani nikaona hii ni alama ya kansa. Maneno kama haya huwezi kumwambia mgonjwa katika hali kama ile. Kwa hivyo nampa maneno mazuri, maneno ambayo akitoka pale yule, wewe ukiondoka yule mgonjwa anakuwa na itmiinan, roho yake inatulia, anafurahi kwamba fulani amekuja kuniangalia. Sio wewe waondoka, yule mgonjwa umemwacha katika hali ya huzuni kubwa, hata kula tena hawezi. Ukaenda ukamwambia wewe una ugonjwa fulani, kuna jamaa mmoja alikuwa na ugonjwa, siku tatu tu ankufa. Siku tatu. Sasa maana yake ni kwamba wewe hebu hesabu mbele yako kuna kama siku tatu. Maneno gani sasa? Wewe wataraji yule mgonjwa ataweza kula? La yastati hatta an yakul. Atakao yazihesabu zile atakumbuka kuna mtu fulani ananiambia mimi siku tatu. Kuna jamaa mmoja alikuwa na ugonjwa kama huu. Sasa yule jamaa mmoja ajali yake na ajali ya huyu ni sawa? Si sawa. Aweza kuondoka mzima akabaki hai yule aliyemgonjwa. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin aasha hinan min ad-dahr. Kuna wagonjwa wangapi, kuna wazima wangapi ambao wameondoka hawana ila yoyote, mzima, hana hata mshipa, hata temperature wala pressure wala sukari hana, mzima kabisa. Afanya mazoezi yake, yafanya mambo yake, atembea, yafanya kazi. Anlala akiamka asubuhi fulani mat, ajal shafika. Wa kam min saqimin aasha hina min ad-dahr, na kuna wagonjwa wangapi paka leo bado wanauguzwa, walio katika masipitali, walio majumbani, walio ambao hali zao tabani, wako paka leo, na wale walio hai wanakwenda. Haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyafanya. Kwa hivyo wajib wa Muislamu kuchunga adabu hii anapokwenda kumwangalia mgonjwa, amsikilizishe maneno ambayo ni mazuri, wala pia usimpelekee stress za kidunia. Si masala ya ugonjwa peke yake, kuna mambo ya stress. Yule mgonjwa unaokwenda kumwangalia ni mfanyi biashara. Sasa ukienda pale usimletee stress za biashara, stress za kazi, mwache amalize atoke katika ile hali alionayo. Uende pale ukamwambie vipi hali yako, salama kidogo hivyo hivyo, inshallah Mungu atakupa shifa. Basi ninakuja kukwambia jana yule jamaa nikuibia. Sasa wewe wamletea habari za uwizi katika biashara kwa huyu mgonjwa ambaye tayari hali yake ngumu. Aanze kufikiria sasa mali yake ishaibiwa, fulani anamuibia, atapona wapi? Hata kama kuna kupona hapo kutachelewa kwa sababu ya ile stress ambayo wewe unakwenda kumpelekea. Kwa hivyo tuchunge yale maneno, tumpe yule mgonjwa maneno mazuri, maana hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatyib nafsi almarid, tumpe moyo, tumkuze nafsi yake, awe na nafsi nzuri, awe na raghb, awe na thiqa billahi azza wa jalla, na tufanye bidii ule moyo wake tufungamanishe na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Mwambie usifanye wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Huu ugonjwa Allah azza wa jalla huondoa kwa kudra yake subhanahu jalla fi ula, wala si mambo mazito. Wama dhalika ala Allah biaziz. Wewe mlekee Allah jalla jalalu, muombe, tawakkal ala Allah. Na hizi dawa na madaktari ni sababu, lakini wewe muombe Allah subhanahu, kithirisha katika dua na Allah atakuondolea haya maradhi.
Na haya ni mambo yanakuja na kuondoka. Umwambie yule mgonjwa, huu ugonjwa ni mitihani. Almarad ibtila min Allah jalla jalalu. Allah kuangalia subra yako, kwa hivyo uwe na subra. Maneno kama haya ya kumshajisha yule mgonjwa, ila akitoka pale umemuongeza iman na umempa moyo. Adab nyingine miongoni mwa adab ya iyadat almarid ya mwisho arabi, wanasema wanazuoni adamu italati aljulus inda almarid. Adamu italat aljulus. Tunapokwenda kuangalia wagonjwa basi tuwe na makini sana, tusirefushe kile kikao chetu kwa yule mgonjwa. Na haya maneno wanayahimiza sana wanazuoni wa kielimu, na hikma yake iko wazi. Hikma yake ni kwamba yule mgonjwa mara nyingi anakuwa katika hali ambayo hawezi kukaa sana na yule aliyekuja kumwangalia akiwa pale, kwa sababu huenda ikawa ataka kukidhi haja, huenda ikawa kuna jambo ataka kulifanya la kibinadamu, la kimwili, natokamana na ule ugonjwa, lakini sasa hawezi wa kustahi, hawezi, inabidi sasa ajizuie kwa sababu wewe uko pale. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni wanasema unapokwenda kumwangalia maridh, iyadat almaridh, la tutil aljulus inda, usirefushe kile kikao kwake. Kama angalie kwa haraka haraka, julie hali dakika kadhaa, ukishamwombea dua moja kwa moja uende zako. Sivyo kwamba watu unakwenda pale alafu mnakwenda kutengeza barza pale kwake kabisa, inakuwa ndio kikao, jamaa wanakwenda, mwingine yuaja wakaa pale, inakuwa kama maskani au kama sehemu ya watu kukaa kuzungumza. Hadha la yanbaghi wala yajuz, bal huwa khilaf ma kana alayhi as-salafu salih. Wale wema waliopita walikuwa wakilizingatia sana hili swala la kwenda kwa, bali walikuwa wakienda kumwangalia mgonjwa hala alqiyam. Mara nyingi wanakwenda kumwangalia mgonjwa wakiwa wamesimama, kwa sababu ukianza kukaa kikao kitakuwa kirefu. Pale pale katika hali ya kusimama unafanya yale ambayo tumeyataja, unamjulia hali, unambashiria, unamsikilizisha maneno mazuri, umwombee dua, mambo yanakwisha. Ukihesabu hizo dakika hata 3 4 hazifiki, ushakwenda. Lakini masala ya kukaa pale na kurefusha aljulus fahuwa mukhalif lima nassa alayhi alulama, kinyume na vile ambavyo wanazuoni walivyotaja katika vitabu vyao vya kiilmu, kutokamana na hikma ambazo ziko wazi kama nilivyowaambieni. Wamtie yule mgonjwa katika hali ya dhiki mpaka inakuwa atamani kukwambia ondoka, hawezi, wewe ukaa pale na yukustahi labda. Kwa hivyo tusifanye masala na matatizo haya mara nyingi yako upande wa wanawake. Wanawake ndio mara nyingi akikwambia mimi naenda kumwangalia mgonjwa, hebu muhesabie ile masaa. Akitoka kama ni saa 10 akirudi magharibi atoka kumwangalia mgonjwa. Yaani wewe saa masaa yote ulikuwa kwa mgonjwa, alikuwa ninakaa naye pale tuzungumza. Sivyo. Kwa hivyo tuwafundishe kina mama, dada zetu, akhawat, tuwaambie kwamba iyadatul marid daqaiq, lahadhat, hatta la nuthqil wala nuhrij almarid. Tusimtie yule mgonjwa katika haraj na katika uzito, katika dhiki. Maana wanawake ndilo jambo ambalo wamelizoea. Tena wengine hubeba vyakula sasa, akachukua chupa kahawa, kenda na chai na keki, wakakaa pale. Sasa hii jamii ni party au ni iyadatul marid? Hadha haqqun min huquqi almuslim, inafanywa, si kwamba kwenda kustarehe na kwenda kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo tuwahimize hasa kina mama, ndipo mara nyingi wanakosea kufahamu swala hili.